Kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa kampeni yetu wa afya na usafi wa mazingira katika mkoa wetu wa Songwe. Takwimu zinaonyesha katika mkoa wetu wa Songwe vyoo bora tumefikia 63%. Yaani kwenye wananchi 10, wananchi zaidi ya 6 vyoo vyao ni nini? Ni bora. Kwenye kaya 100 zaidi ya kaya 60 wana vyoo bora. Sasa hii 37% iliyobaki, na sidhani kama watu wa mkoa wa Songwe itatushinda kuikamilisha kabla ya mwaka 2023. Kwa hiyo ndio maana nikasema twendeni tukaitekeleze kwa vitendo. Rai yangu kwa wananchi wenzangu, takwimu zinatuonyesha kwamba tuko juu, yani kwa kuwa na vyoo bora, lakini magonjwa ya kuhara katika mkoa wetu wa Songwe, ikiwemo Mbozi, ikiwemo Ivwangwa, bado ni changamoto. Miongoni mwa vifo vinavyowaondoa watoto wetu chini ya miaka 5, yani magonjwa ya kuhara ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanaongoza. Takwimu, wataalamu wa afya wananiambia watoto chini ya miaka 5 wanayofariki, ugonjwa unaoongoza kuwaua ni pneumonia, lakini ugonjwa unaofuata ni wa kuhara. Sasa kuhara kunasababishwa na kula kinyesi kibichi. Sasa kinyesi kibichi, sidhani kama kuna wananchi hapa wa kawaida wanakula kinyesi kibichi, lakini takwimu na magonjwa na taarifa za afya, vipimo vinatuonyesha watoto wengi wanafariki chini ya miaka 5 kutokana na ugonjwa wa kuhara unaosababishwa na kula yani kinyesi kibichi. Wanakulaje sasa watoto? Ama malezi hatuwatunzi vizuri, au sisi wenyewe katika kuandaa vyakula vya watoto hatuzingatii usafi. Na ndio maana unaona katika kampeni hii tunazindua pia unawaji wa mikono uwe ni sehemu ya desturi ya mila na utamaduni wetu watu wa Songwe, ili tupambane na kuokoa maisha ya watoto wetu wapendwa ambao mkeo amemweka zaidi ya miezi 9 alafu unakuja kumpoteza kabla hajakuwa. Ni hasara kubwa.